Nilipokuja kuzungumza hapa na wananchi, jambo lao kubwa la kwanza wananchi walitueleza kwamba sisi tunatembea muda mrefu, tumepata kata, lakini miaka hii mitano yote tunaenda kusoma shule, tuna watoto wetu wanakwenda kilomita 15, lakini wengi wanaishia njiani. Kwa hiyo tunataka sisi tuwe na shule yetu, na sisi tunachangishwa kuchangisha shule ya kata ya jirani. Tukawaambia, nikawaeleza kwamba tuanzishe shule ya sekondari hapa ya kata, tuanzishe na mimi nitawasaidia. Kwa hiyo kile ya wazazi ile, wazazi na mimi mmojawapo ndio nilikuwa mzazi. Kwa hiyo tukasimamisha jengo, nikanunua mabati na mbao, tukaezeka yale madarasa manne. Sasa baadaye tukaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga shule iwe kamilifu. Sasa katika kupita pita, serikali kuu ilikuwa na miradi ya kujenga shule za sekondari. Kwa hiyo tukaiomba serikali kuu ikatuletea fedha kwa ajili ya kuongeza madarasa hapa. Kwa hiyo tuletea milioni 470 ndio tukaongeza haya majengo yote yenye yaliwezekwa kwa kijani. Sisi tuliwezeka na majengo yale manne na kwa maana ya bati lile jekundu kule damu ya mzee. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo kwa kushirikiana na wananchi, na muhimu wa kazi ya kuijenga shule huku, sababu huku ndio kijiji au kata ya mwisho kabisa mpakani na Msumbiji, na ni kilomita nyingi zaidi kufika mpaka makao makuu ya kata ile ya Lusewa, lakini kufika wilayani Namtumbo. Sasa umuhimu wa sera ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwamba kila kata iwe na sekondari. Sasa tulipoanzisha sisi wenyewe kata hii kuwa na sekondari yetu na serikali ilipotuunga mkono, imekuja kusaidia sana hawa vijana mnaowaona. Kama alivyosema mwalimu kwamba mwanzo walikuwa wanatoka wanakwenda kilomita 15, wanaenda wanafunzi 30 waliofaulu katika shule zetu za msingi, lakini mwisho wa siku wanaoendelea mpaka kidato cha 4 ni wanafunzi watatu tu. Lakini sasa hivi wote mmeshuhudia tunaendelea vizuri na mazingira ni bora. Kwa hiyo tukiamini kwamba wanafunzi wetu na wao wataendelea kupata elimu. Wazazi wameitikia, wamejitolea sana kujenga hii shule na wameitikia wito huu wa shule hii. Sasa tunachoweza kuwaomba wazazi waendelee kuwasimamia, na naomba wanafunzi hawa, elimu ndio msingi wa maendeleo yao. Elimu ndio msingi wa maendeleo yetu sisi pia, kwa sababu nyinyi wanafunzi mkisoma, mkifaulu, mkiwa wataalamu, mtakuja kutusaidia sisi wananchi wa kata ya Tarafa Sasawala, kata ya Msisima na kata zingine na wilaya ya Namtumbo, mkoa wa Ruvuma na taifa. Kwa hiyo tunawaandaa vijana kwa ajili ya kuja kutusaidia taifa hili liweze kuendelea kuwa endelevu. Sisi tunaenda kustaafu na wengine walishastaafu, na shule iliyojengwa hapa, madarasa haya yanafanana na madarasa yaliyokuwepo katika maeneo mbalimbali nchi nzima. Kwa hiyo someni vijana wetu vizuri ili mumuenzi rais wetu kuwafikia nyinyi huku mbali, mpate elimu ya sekondari, mpate elimu ya kidato cha elimu ya sekondari ya juu, lakini pia elimu ya chuo kikuu. Nawaombea sana kila laheri, lakini walimu tunaomba sana mshirikiane kusomesha vijana wetu. Serikali ipo, itaendelea. Tumeanza kuwajengea nyumba za walimu na tutaleta tena fedha zingine kuongeza nyumba za walimu. Kwa hiyo tunachowaomba kusimamia wanafunzi wetu wapate elimu yao iliyo bora ili waweze kuja kusaidia taifa hili.
Uanzishwaji wa shule hii ilikuwa ni kwenye kikao cha halmashauri kuu ya kata ya Msisima. Wakati ule nilikuwa katibu wa mbunge kabla sijawa mwenyekiti. Wazee wa Msisima walimuomba mheshimiwa mbunge kwenye kikao hicho kwamba wanapata adha sana ya kutoka hapa kwenda Lusewa kufuata elimu ya sekondari. Lakini wakati ule kwa kuwa shule ya sekondari ya Lusewa ilikuwa inaendelea kujengwa, wao walikuwa wanapata adha sana, pamoja kuwa na mawazo ya kuwa na shule yao, lakini bado walikuwa wanakwenda kuchangia shule ya sekondari ya Lusewa. Hivyo siku ile walimuomba mheshimiwa mbunge lipi wafanye. Yeye kwa ujasiri mkubwa aliwaambia, endeleeni kuimarisha shule yenu na mimi nitawaunga mkono.
Na kwa bahati nzuri sana katika kipindi hicho Mheshimiwa mbunge alifanikiwa kumleta aliyekuwa naibu katibu mkuu wa CCM taifa, dada yetu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma na baadaye akawa katibu mkuu wa CCM wa taifa, alimleta hapa. Tulifanya kikao usiku, aliona hamasa ya wananchi na kulitokelewa ahadi siku ile kwamba serikali itatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Kusema kweli, Mheshimiwa mbunge, mimi nikushukuru sana. Nafahamu namna ambavyo umeshiriki, lakini pia tunafahamu uhitaji katika miundombinu kwenye sekta ya elimu ni makubwa, lakini umeweza kugusa kila mahali. Mimi ni shuhuda. Hapa ziko clip hapa, wakati fulani nikiwa katibu wa mbunge nilikuja kuikagua hii shule, lakini pia nilikuja kuikagua shule pia nikiwa mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana.
Mahali hapa tuko na jumla ya vidato vitatu. Tuko na kidato cha tatu walioko jumla ya watoto 19. Kidato cha pili tunao 42. Na kidato cha kwanza tuna watoto 73. Aidha tuko na walimu jumla ya walimu 9. Kimsingi shule hii imekomboa pakubwa sana, kwa maana wanafunzi wa kutoka kata hii walikuwa wanaenda kata jirani ya Lusewa ambako ni takriban kilomita 15 na zaidi kutokea hapa. Kwa hiyo imewasaidia watoto hawa walikuwa wanafaulu 20, 30 kwenda Lusewa, lakini kuja kufikia kidato cha 4 walikuwa wanaishia wanafunzi watatu, wanne. Lakini ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona hapa, wanafunzi wako 134 sasa hivi. Kwa hiyo jamii imepokea na wana mwitikio mzuri.
Ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dkt. Suluhu Hassan kwa kutuletea shule bora na nzuri, na pia napenda kutoa shukrani kwa Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana pamoja na Mheshimiwa Dkt. Suluhu Hassan kwa kutuletea majengo mazuri. Kabla ya kupata shule tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa wanafunzi ambao waliofaulu kutoka shule ya Msisima na kwenda Sasawala. Shule ilikuwa mbali sana na hapa. Walipata changamoto, wengine waliweza kuacha shule kwa kupata mimba.
Kumshukuru Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule yetu kata ya Msisima. Kwa kweli namshukuru, na pia namshukuru afisa elimu kwa kutuletea walimu ili kuendeleza masomo kwenye kata ya Msisima. Na pia nitoe sifa kwa walimu waliopo hapa shule yetu ya Msisima. Wapo vizuri, wanatupa elimu iliyo bora. Licha ya mara ya kwanza tulipokuwa kidato cha kwanza na cha pili tulikuwa hatuna walimu wa kutosha, na ndicho ambacho kilipelekea wanafunzi wenzetu kufeli na kupata ufaulu ulio slow. Kwa hiyo namshukuru afisa elimu kwa kutuletea walimu, na sisi tutajirekebisha na kuperformance vizuri.